Sasa mbona sikuelewi kivipi yani?
Dadi, sasa unahisi mimba itakuwa ni ya nani kama sio ya kwako? Kwa hiyo mimi nimejipa mwenyewe au?
Jamani. Miezi 6 siko ndani. Alafu wananiambia una mimba ya mwezi sijui mmoja. Kweli serious?
Sasa ndo nasema hivi, unahisi mimi nimejipa mwenyewe au mimi sina kizazi?
I wonder.
Sisi sio mwanamke, sistahili kuwa na mimba.
Wewe ndo unafikiria, yaani hunielewi, yaani ninachofikiria miezi 6 sijaingia humo ndani. Na maisha hiyo mimba sasa ni ya nani?
Sasa mimi mimba ya nani? Mimi mwanaume wangu ni nani? Eh? Mbona nifanyia hivyo dadi? Kama uamini basi tumuulize hata Jimmy.
Mwite huyo daktari ndo athibitishe. Mwenyewe mambo ya darasani niko vizuri, DNA najua. Mwite huyo daktari atuelezee hapa, Dr. Jimmy. 1 2 3 imekuwaje?
Ji.
What's going on here?
Daktari yupo mumo.
Yes.
Usubiri, wewe unanibishia.
Namalizia. Okay, ngoja nitoke hivi hivi.
Njoo.
Okay.
Do.
Huyu nani? Who is this guy?
Sasa wewe mbona unatoka chumbani kwangu kwa mwanamke wangu ukiwa hivyo?
Sasa
Sasa unampokea Ji, unamshtua na mtoto bana, mimi sitaki.
Really, nigga?
Usifanye hivyo.
Jimu bana.
Atakuingiza mkenge hapo.
Basi basi bwana.
Wewe mimi usilete ujinga.
Kwanza tutambua.
Unatoka chumbani kwa mwanamke wangu kwa hivi, hiyo ni nini?
Wewe unampokea Jimmy, kwamba unamshtua na mtoto, mimi sitaki kumfokea Jimmy.
Ndio.
Ongea naye taratibu. Unanifokea mimi kuja na kumfokea na Ji.
Yeah.
Wewe ni nani?
Yeah, naitwa Jimmy Mafoto.
Sasa ni mafoto.
Mpeleka moto.
Kamdomo. Toka.
Sasa yani mwanamke wangu ana ujauzito. Wewe unakuja kuthibitisha, wewe unakuja kuthibitisha kama nani?
Aha, basi ukumweleza. Yaani mimi sawa ndio nilikuwa niko hapo kwa ajili ya kumkea. Kipindi chote hicho haupo.
Miezi 6 upo hapo.
Miezi 6 haupo.
Mimi ningeshaje mpweke. Jimmy ndo alikuwa analala na mimi ananikea.
Na ngoja kwanza sawa.
Yaani mpaka sasa hivi niko sawa. Ungenikuta hata nimekufa mimi.
Nikuthibitishie kwamba ni mwanao, huwezi amini.
Sasa mimi nitajuaje ni mwanangu?
Huyu ananiambia wewe una asili ya Kiarabu, nafikiri.
Ndio, unamuona.
Kila nikiingia wanagusa nywele, nasema huyu mtoto Mwarabu.
Itakuwa wangu kweli.
Wewe shetani kweli.
Huyu mtoto Mwarabu.
Itakuwa wangu kweli.
Unajua kuna muda mtoto nikiingia ananifinya hivi. Ana vikucha vya Arabu hapo. Huyu ananiambia hivyo vikucha ni vya babake hivi.
Ndio.
Vyako vitupu hivyo vikucha.
Tena.
Hapa ndo mnasababisha nianze kuskuti, nimeskuti wewe itakuwa kweli.
Ya. Kwa hiyo nilikuwa namkea, namcheki, kuna muda vimasikio, sawa?
Shut up you.
Nikivigusa hivi nasema huyu bwana akapata mtoto.
Jimmy, asante unafanya mpaka dadangu anafuraha.
Bwana umepata mtoto bwana.
We, mimi sasa naijua we. Biology asijui nadanganya hapo sasa, kwa sababu mtoto kwenye chromosomes unaambia mtoto kwa chromosomes kama 46 mtoto anarithi, kuna tabia halisi kwa baba. Hapo sasa ndo
Alafu kuna tabia moja sijaipenda, muelezea mwanae kia nikiingia.
Yaani mtoto wako siku hizi ana tabia mbaya.
Nini?
Kalisi kale tabia kako kale.
Ipi?
Unapenda kulala bila nguo.
Ananiambia
Na mwanao, yani na mimi siku hizi unajikuta hivyo unapenda kulala bila nguo. Mpaka Jimmy ananishangaa.
Sasa kuna muda nikiingia nasema huyu mtoto nitamlawiti.
Sawa.
Akana nguo kama wewe anasema.
Sasa dadi, sasa mbona unalia?
Akana nguo kama wewe. Au usilie.
Ni furahi sio kifani wewe.
Jamani.
Wewe
Bwana, unajua nini bwana?
kutoa photocopy ulikuwa haupo. Hata wewe ungefurahi.
Ya, ni mwanao.
Jamani, mimi dadi wangu ana furaha.
No, check, tazama.
Ana furaha.
Nilikwambia nikiingiza nasikia mtoto anacheka kwa ndani.
Kale sasa tabasamu lake.
Tabasamu lake huyu.
Umejuaje mimi ni Mwarabu? Tuanze hapo.
Wewe si uniambia hebu sema.
Nikwambia ukimwona mwenyewe utaona Mwarabu.
Mwarabu. Kwa hiyo mtoto amechukua vinywele vyako. Kwa mimi kazi yangu sasa hivi ni kumuongezea ongezea virangi, vikucha,
Sawa. Unatia naam.
Dadi, nilikuwa naomba Jimmy akae hapa hapa tukae naye.
Yeah.
Sasa hawezi kutoka.
Asiondoke.
Okay.
Asiondoke.
Hawezi kutoka hapa, nitatoka mimi. Hawezi
Bwana,
Mlete.
kutoka.
sawa. Tunashukuru bwana kwa kidogo.
Mimi nimefurahi Jimmy.
Sawa. Jamani, napendwa mimi jamani.
Nakupenda dadi.
Napambaniwa mimi.
Sana. Ndio hivyo tumeumbwa kwa ajili ya kuwapambania wenzetu.
Asante sana.
Bwana, asante, nashukuru sana bwana.
Basi mimi, kuna mizigo nilikuwa nimeleta kwa ajili ya mpenzi wangu tu, sasa inabidi nilete sana kwa ajili yako pia.
Ya, tumpe tu Jimmy.
Yo. Nafanya kazi kubwa najua.
Umesema unaitwa mpeleka nani?
Naitwa Jimmy Mafoto, mpeleka moto. Kwenye moto kuna mtoto msokoto.
Usilie sasa.
Kokoto.
Kokoto naita
Furaha gani hiyo muda wote?
Ni au mtembea peku mpoto.
usilie.
Makofi.
Ya. Okay, so twende ndani basi.
Dadi anaenda
Sawa, ngoja nije.
Wewe uteta matunda uteka hapo.
mbembeleza mtoto.
Sasa sio nije ndani na mimi mara moja.
No.
Bana, mwache Jimmy ambembeleze mtoto.
Samahani, okay.
Sasa mtoto sio mwache Jimmy ambembeleze.
Ananiambia mtoto anamsumbua.
Wewe mbembeze, mimi sipendagi mtoto wangu, au usimdekeze, sipendi mtoto wangu adeke.
Aha.
I wanna get a soldier.
Okay.
Check. Check.
Nataka nikuonyeshe style ambayo nitaenda kumbembelezea. Hii inaitwa squat.
Sasa usinidekezee mtoto, mimi nataka mtoto awe soja, sawa?
Naanza hivi.
Nataka nizae Captain Tesha mimi.
Aha.
Wawa wawa. Ah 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 ah. Nasaidiwa kila kitu. Nikupe nini bwana mimi? Asante.
Yo, shout out to Caesar, man. Shout out to Caesar, man.